Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo ameendelea na ziara yake ya kikazi wilayani Kigamboni kwa kusikiliza kero za wananchi katika mtaa wa Sharifu, Mwaninga na Mwasonga, kata ya Kisarawe 2.
Mwasonga ilikuwa imeoza sana kwa tatizo la wizi wa kukabana na kuuana kabisa, sawa. Lakini ulinzi wa hapa tumeufanya, hata wengine wanatoka wengine watoki, tukaanza tena tukae kikao cha kufanya nini, watu wanazidi kukabwa.
Mwasonga hatuna sehemu ya kutupa taka, ni changamoto kubwa sana. Tulikuwa tunaomba kama inawezekana mtutengee sehemu ya dampo.
Mtaa wetu wa Sharifu tuna kisima cha miaka mingi sana, ni miaka 10 na kitu kiko pale, lakini yale maji hakuna bomba hata moja ambalo lina mwananchi wa Sharifu anapata. Lakini isitoshe kama ungepata nafasi ya kutembelea maeneo yetu haya ni mchanga. Tunatumia vile visima vya kata. Kwa hiyo kipindi cha mvua ukifunua karo la choo na kisima cha maji tunayotumia kwenye maisha yetu yanakuwa level moja. Kwa hiyo kile tunachokitoa ndo tunachokirudisha. Tumshukuru Mungu tu amelinda afya zetu, hakuja kupatikana kipindupindu.
Nilikuwa naomba kutoka kwenye vikundi vya watu watano watano, basi aje mtu mmoja akiwa na vigezo vinavyotakiwa na amekizi vigezo, apewe pikipiki aje mtaani afanye kazi.
Mara baada ya kusikiliza kero za wakazi wa wilaya hiyo, Bulembo amesema serikali haitofumbia macho vitendo hivyo vya ukiukwaji wa sheria na uvunjifu wa amani. Sambamba na hayo, amewakumbusha wananchi kuwa na wajibu kila mmoja kuwa mlinzi wa mali za mwingine kwa kushiriki katika ulinzi shirikishi unaojulikana kama sungusungu.
Salamu kwa wale wezi. Ni marufuku na wizi ni kosa. Ningekuwa na muda hapa ningemuita askari akwambeni ama mwanasheria, wizi ni kosa. Watu hawana amani, mnakabana, hata watu wanashindwa kwenda kwenye vituo vyetu vya afya kufanya huduma. Anaona ikifika saa 6 hapa mimi natokaje Mwasonga? Watanikata kichwa, wataniibia hii simu yangu janja. Ndio maana watu wanunui simu janja na viswaswadu. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana. Hizi cases zimekuwa ni nyingi, zimetufikia ni zaidi ya 200. Sasa hebu fikiria watoto 200 na wengi ni wa kiume wanafanyiwa vitendo kama hivyo. Kizazi kijazo kinakuwaje? Lakini na hiyo pia, mbali na watumishi, kuna watu tunaishi nao kwenye majumba yetu wanawafanyia watoto wa kike kwa kiume vitendo vibaya vya kikatili. Na haijaishia tu kwa watoto wadogo, mpaka watu wazima wanafanyiwa vitendo vya kikatili. Tumefikisha kesi zaidi ya 100 katika manispaa ya Kigamboni. Hali ni mbaya. Na mnakata miti na mnaenda kuchoma mikaa. Ni kosa. Yoyote tutakayemkamata tutamchukulia hatua kali za kisheria.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ya HabariLeo na Daily News Digital, lakini pia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Lovin Kefa.